Ladies and gentlemen,
Kama una feel, kama una feel unyama.
kiwanda cha burudani.
Pozi kama kinyonga, mtoto akitembea.
Top News.
Karibu ndani ya Top News ya Win Online TV all the way kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, by the name Clever T, the modern presenter. Tunaanza na story kutoka kwetu Bongo tukiwa na mwenetu Ibra TZ ambaye amesema kwamba sasa umefika wakati wa mashabiki kumwona jukwani baada ya janga la corona nchini kuendelea kupungua. Licha ya kutambulishwa kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kutokana na janga hilo, lakini bado amekiri kuwa Steps imepata mafanikio makubwa na imempa mwangaza mzuri wa safari yake ya muziki. Ibra kwa kushirikiana na uongozi wake wameendelea kupokea maombi ya shows na kipindi hali itakapokuwa shwari basi tutarajie kumwona jukwani. Tukiachana na story kutoka kwake Ibra, tuna story kwa mkali mwingine Kanye West ambaye anaonekana kuipenda zaidi siasa. Huenda tukamwona Kanye akifanya biashara nyingi hasa kipindi hiki ambacho ametangaza kugombea nafasi ya urais wa Marekani kwa kutumia misemo yake mbalimbali kwenye kampeni na hata kutengeneza bidhaa. Tayari ameusajili msemo wake huo wa Worst Day Ever ambao aliutumia Juni 26, siku ambapo alitambulisha dili lake na kampuni ya Gap, pia kuachia bidhaa zake takribani 100. Mbali na West 2020 na 2020 Vision ambazo pia zinatazamiwa kutumika kama kauli mbiu kwenye kampeni zake. Lakini vipi kama akitua ikulu ya Marekani mwaka huu, si ndio itakuwa Worst Day Ever? Tunamaliza story na ushindi wa Cardi B kwenye tuzo za Grammy kipengele cha Best Rap Album uliozua utata mara baada ya kuwakilisha vidume kama Travis Scott, Mac Miller na Pusha T. Wengi waliona kama hakustahili, hasa Pusha T, na wengi walimsema kwamba hakupendezwa na ushindi wa Cardi B kupitia album ya Invasion of Privacy. Lakini kupitia mahojiano na jarida la Kazi, Pusha T amelizungumzia hilo kwa kusema yoyote ambaye anafanya maamuzi ya mwisho inategemea na ladha yake. Kiukweli ingeweza kuwa yeyote kati yetu na alipata. Cardi B ilikuwa ni Los Angeles wakati albamu yake ikitoka. Nilikuwa naelekea mazoezini na nilisikiliza siku nzima na kuelewa kwa nini alishinda Grammy. Kile kipengele walikipatia kabisa, alisema Pusha T. Asante kwa kuisikiliza Top News ya Win-Win. Mimi naitwa Clever T, the modern presenter. Usiache kutucheki kupitia Facebook, Instagram, lakini pia comment na kusubscribe kupitia YouTube channel ya kwetu. Kule Instagram si tunaitwa WinWinMedia_Africa. Maisha yako hivyo.